Mwanaafrika Mashariki popote pale ulipo, karibu. Ni Jumatatu tulivu mwanana, Jumatatu ambayo tumekwenda kuugawa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni Ramadhani ya 16. Tayari tumeshagawa, tuko nusu Ramadhani. Tunamshukuru Mungu ambao tunaendelea kupumua bila ushuru na tumeweza kuiona Ramadhani hii, basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna wengine walitamani kufika siku ya leo ama hata kumaliza Ramadhani yote, lakini tunasema kwa bahati mbaya taarifa, wengine wanafariki, wengine wanapata ajali, wengine hawana furaha, wanakosa kufunga mwezi wa Ramadhani, wanakosa kufunga Kwaresma kwa sababu tu ya maradhi ya hapa na pale. Asante sana kwa Airtel ambao wameendelea kutupa nguvu humu ndani na tunawashukuru sana kwa kutuletea mambo mazuri zaidi. Wana 5G Smart Connect ambayo hii ni Wi-Fi waliotuletea kwenye majumba yetu ambayo hayahitaji gharama ya kununua waya, uunganisho kutoka kwenye mstimu mpaka uje kuingia ndani. Hapana, hii haihitaji waya. Fanya kununua wifi yako hii uweze kufurahia maisha. Na uzuri pia unapewa na beti ambayo inadumu masaa 6. Ukiwa umekaa nyumbani, bahati mbaya umeme umekata, basi mambo yako yanaendelea kufanyika vizuri tu kwa sababu una beti ya masaa 6 ambayo inakuwezesha kustream kwenye mitandao mbalimbali. Siko peke yangu humu ndani, naitwa Mwani binti Osmani, anaitwa Boke, anaitwa Najma. Habarini za asubuhi.
Salama, lawama uanzishe wewe.
Hawayuni.
Hawayuni, unajua maana hawayuni.
Mimi
Mi naomba niache tu
Kwa kabila lingine.
akia Mungu.
tufanye kipindi tumalize.
Akia Mungu mtume.
Kwani umefanyeje jamani? Basi sawa, Jumatatu ndio inavyokuaga ndugu zangu, tunakuwa kaa tupo, kaa tupo, lakini ndo tupo.
Maskini.
Yeah.
Yeah, good morning jamani. Habari zenu popote mnapotuangalia kupitia online, kupitia kwenye TV. Jumatatu Professional Monday, mambo ni mengi mazuri.
Kabisa.
Chungu cha ngapi?
16.
16.
Tumeingia Ramadhani.
Ah, yeah.
Inaitwa nisfu Ramadhani.
Okay.
Yani nusu Ramadhani.
Kwa hili fungu la pili, kumi la pili.
Kumi la pili.
Okay.
Jamani siku zinaenda.
Wakati unaongelea hapa issue ya 5G na nili ile Smart Connect, nimekumbuka jana tulipata adha ya ajabu sana. Tulikuwa tunakatikiwa umeme, unarudi. Yaani kila baada ya dakika 3, yaani unakatika unarudi, unakatika mpaka tukasema hapa kinachofuata tutaunguziwa vitu. Na jana wote tulikuwa pale tuko tuna work from home. Yaani mimi nina work mambo yangu ya nyumbani, yani mambo ya jikoni nini, afu baba yuko na laptop.
Ndio.
Akaa anasema yeye jamani basi sifanye tena hiyo kazi. Nikasema hapa kifaa kinahitajika humu ndani. Tuje kukomboa jahazi. Mambo sio.
Ndio. Maskini.
Sasa majanga kama haya na adha zinazoendelea hizi ndugu zangu, mjikomboe mapema na Airtel.
Weekend unaweza ukaibeba hiyo ukaenda nayo unairudisha weekday.
Tutaumbuka. Kabisa. Kabisa, nimekuelewa.
Hii hapa mara kaisahau.
Tutamfunga safari kwenda.
Jumatatu inahitaji
Watakuja kwangu watakuja.
Tunafunga safari kwenda kuifuata.
tumekumbuka 5 kamili.
Tunamwambia baba yupo nyumbani.
Sasa tutafanyaje hapa?
Sasa tutamwambia
Maanake tu breaking, unajua, listen, listen, tukiwa kwenye live, so many things.
Cha kufanya anunue tu.
This is a live show. Vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo lazima tuwe connected to the internet kwa sababu inawezekana ukawa unahitaji information, kuna breaking news imetokea.
sasa hivi kwa mfano.
Director anakuambia breaking news Boke imetokea na kutumia hapo sasa hivi ucheki. Da, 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 da. So kama I'm not connected to the internet, imekula kwangu. Umeelewa eh? Kwa sababu director anaweza akakufeed kila kitu, yeye atakutumia information. Tunahitaji hilo bwana.
Ndio.
Mbona ndugu bwana?
Airtel 5G Smart Connect.
Afu ndo lipo Mbezi.
Basi nimeelewa, basi.
Mbezi gani ile Makonde sio kwa
Basi,
Anazingua huyo.
Msuguri.
basi kwa msuguli uko mbele mbele.
Tuna meza mate ya akili, tunarejea aliondoke anunue tu la kwake shughuli ishi.
Jumatatu leo tunaita Professional Monday. Karibu sana kwenye Dadaz, na kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi tunaruka live kupitia East Africa TV, lakini unaweza ukatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Tuko live, updates mbalimbali unazipata kupitia Instagram na mtandao wa X. Make sure unatuma maoni yako ili tuweze kwenda wote pamoja. Kama umemiss kipindi saa 5 hii, unaweza kukiangalia saa 2 usiku au unaweza ukakiangalia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunataka kuongelea kuhusiana na mambo makuu kama matatu manne. Lakini kama wewe ni mtazamaji kindakindaki wa kipindi chetu cha Dadaz, basi umekuwa ukisikia kwa miaka mingi hapa tukiongelea kuhusiana na chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, na maswali yamekuwa mengi, watu wanatuulizaga vitu vingi kwa sababu wazazi wanataka kupeleka watoto wao wakapate ujuzi, watu wenyewe wanataka kwenda kusoma wakapate ujuzi, kuna watu wanafanya kazi wanataka kwenda kuongeza ujuzi. Yani kuna vitu vingi sana, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye, kila mtu ana struggle huku na huku, yani hataki kukaa kizembe, anataka kujiongezea kitu ili aweze kuendana na kasi ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi. Kazi inaendelea. Sasa leo tukaamua kama kawaida tunavyofanya every month, tunakuwa tuna mtu kutoka KITM anaelezea vitu mbalimbali. Last time kama unakumbuka tuliongelea kuhusiana na tourism management ambayo ilikuwa ndo kozi mpya walikuwa wana introduce, na waliongelea kwa kina sana kwa nini walianzisha na kwa nini hiyo ina soko kubwa sasa hivi. Tunajua kuhusiana na mambo ya Royal Tour, jinsi ambavyo imefungua milango kwa hapa Tanzania kwenye suala zima la utalii, na KITM wakaona tusibaki nyuma kwenye hili, tulete hii kozi. Lakini waliongelea mambo mengi sana, kwa mfano affiliation mbalimbali ambazo wanazo na watu mbalimbali. Kwa mfano Dubai, anasema kuna watu ambao wanakuja wataalamu kuja huku kuwa train walimu wao kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wao kwa uweledi kabisa. So wana affiliation na sehemu mbalimbali. Tukaona kwamba tuongee kuhusiana na hii hospitality industry, na tukisema hospitality industry tunaongea kuhusiana na kwenye upande wa hoteli, lakini kwenye upande wa utalii. Kama una ndoto za kuingia kwenye hiyo industry ambayo sasa hivi imepamba moto hivi, kwa mfano ukienda Zanzibar mahoteli ni yanajengwa tu, mahoteli ni yanajengwa tu, yani ni ujenzi unaendelea. Ukienda Arusha the same thing, ukienda Moshi the same thing, ukienda Dodoma, ukienda Mwanza, ukienda Iringa, yani the hospitality industry is big. Kwa hiyo ni wewe kuchukua hii fursa kuona kwamba jinsi gani unaweza kucapitalize. Tuko hapa tuko na tuko kutoka KITM, anaitwa Philbert Haule ambaye ni mwalimu.
Yeah, mkufunzi wa hospitality.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Hospitality, the hospitality industry.
Asante. Yes.
Hongereni sana kwanza.
Ah, shukran sana.
Mara ya mwisho tulikuwa hapa na mwenzako akaongea kwamba ndo kozi ilikuwa inaanza, yani ndo intake watu walikuwa kwanza inaendaje mwitikio wa watu kuingia kwenye hii kozi ya tourism management ukoje?
Kwa tunaitambulisha. Wanaielewa au tunawachanganya?
Of course. Kwanza nafahamu najua unatofahamu Kilimanjaro tunahusika na nini, lakini ningependa pia niwakumbushe sisi pale Kilimanjaro tunadili na masuala mazima matatu.
Ndio.
Tuna idara tatu pale, japo kwa leo tutajikita na idara moja.
Ndio.
Tuna idara ya masuala ya computing and informatics technology ambao wanajihusisha masuala yote ya IT, lakini pia tuna idara ya business management ambayo tunadili na procurement and supply, accountants, pamoja na masuala ya business administration.
Ndio. Ndio.
Alafu tuna idara mama ambayo sasa hiyo ya hospitality department ambayo sasa tunadili na hotel
Okay.
Hotel management.
management pamoja na tourism and hotel management.
Hotel management.
Aha.
Kwa leo tutajikita hapo sasa katika eneo hilo kwa sababu ndio eneo letu jipya na tumejikita huko kutokana na hiyo kozi yenyewe sasa au na hiyo tasnia yenyewe inavyokuwa kama ulivyozungumzia katika maelezo yako kwamba Mheshimiwa Rais alifanya Royal Tour pamoja na Wizara ya Utalii na Maliasili.
Yes. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Kwa katika eneo hilo sasa hivi katika nchi yetu limekuwa lina fursa sana.
Mm.
Na moja ya kozi ambazo zimekuwa zikitoa nafasi ya au fursa ya vijana kujiajiri na kuajiriwa ni katika eneo hilo.
Mm.
Na sisi kama Kilimanjaro Institute of Technology and Management tukaona ni vizuri tujikite katika eneo hilo katika kuwapa vijana fursa ya kujifunza ili basi wakawa mabalozi wazuri wa sisi, lakini pia wakafanye kazi kwa ajili ya kusaidia taifa. Sasa labda tuielezee kwa uchache hospitality yetu au hiyo namna hospitality inavyokuwa market neno lenyewe lipo, si kila mtu anafahamu.
Mm. Yeah. Mm.
Labda tujikite hapo kidogo.
Sawa.
Tunapozungumzia hospitality management, ndani yake tunazungumzia masuala mazima ya hoteli, Pamoja na masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja pale atajifunza the world kwa ujumla, hoteli ni kitu gani na operations zake, zile shughuli zake, shughuli zake zinakuwaje. Lakini pia masuala mazima ya utalii, utalii ni kitu gani, lakini ndani ya hiyo utalii kuna mambo gani hasa yanayopatikana humo. Kwa hiyo tutamtrain mtu pale kwa muda, kwa sababu tuna certificate lakini pia tuna diploma. Tuna certificate ya hotel and tourism management ambayo itakuwa ni mwaka mmoja, lakini tuna diploma ambayo itakuwa ya miaka miwili, level 5 na 6. Kwa hiyo sisi tumejikita zaidi katika technical expertise, namna ya kufanya vitu kitaalam na kwa vitendo. Kama unavyojua, mamlaka za elimu ya VETA na NACTE zimeungana sasa, sababu VETA unajua ilijikita katika kutoa ufundi,
Ndio.
Ndio.
afu NACTE wanatoa ule ufundi wa kitaalamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa vyote vimechanganywa. Kwa sasa sisi tuko chini ya mamlaka hayo na tunajitahidi kutoa elimu katika maeneo hayo mawili. Kwa hiyo sisi tumtengeneza mtu akitoka pale awe na uwezo wa kufanya hicho kitu katika idara zote na especially katika idara hii ya hospitality. Kwa hiyo mtu wetu tunayemfundisha pale tourism kwa kipindi hicho chote, tutahakikisha akitoka hapo akienda kule kwenye field, kuna watakao base kwenye hotel, tutatoa wapishi wazuri. Kuna watakao base katika masuala mazima ya food and beverage, watakaokuwa watu wataalamu, kwa sababu tunafundisha management, how to manage. Kwa hiyo tunatengeneza supervisors kwa watu watakaofika level ya diploma, si ndio? Na wale watakaoishia katika certificate tunatengeneza watendaji kazi ambao watakuwa wazuri katika tasnia hiyo.
Yes.
Kwa na juzi mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kwamba hata ukiwa na degree ni vyema ukapitia VETA kwenda kuongeza ujuzi.
Ujuzi.
Kwa sio tu kwa watu ambao wametoka elimu ya chini, hata wale ambao wana degree zao. Unakuta kuna wengine wana degree yake akasoma business administration, amekaa labda hajapata deal, anaweza akaja tukampa ujuzi, ana degree yake, ana diploma yake, akaja akasema nataka nipate certificate ya hospitality, nijue hotel inafanyaje. Tuna watu katika industry ya hospitality wana degree za vitu mbalimbali, wakachukua certificate za hii hospitality, maybe hotel or tourism, wanaenda kuwa wanapata management position nzuri.
Really? Kwa hiyo kama mimi hapa Boke
Ndio.
VETA inakuhusu.
nimekuwa kwenye media kwa miaka mingi, nikaona sasa muda wa kustaafu umefika, nataka kwenda kwenye industry nyingine, labda hoteli huko, niende Zanzibar huko nikamanage hoteli huko, nijifiche kwa muda, nakuja KITM hapo napiga diploma yangu, naenda zangu huko, akina Manne hawanioni.
Ndio. Sahihi. Sahihi. Yeah.
Mkitaka kuja huko mtanikuta, si ndio?
Nakwambia. Maskini.
Sahihi.
Hiyo ni kweli?
Kabisa, kabisa inawezekana.
Ehe. Sasa last time, narudi kwenye swali langu la kwanza kabisa nilokuuliza, kwa sababu tuliongea kuhusiana na tourism management kama kozi mpya ambayo imeanza.
Ndio.
Nataka kujua mwitikio wa watu kwenye hii, kwa sababu imekuwa kubwa sana swala la utalii, ambao wamekuja KITM kuisoma hii kozi.
Sawa sawa. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri na East Africa Television imetusaidia kila tunapokuja hapa tunafanya vipindi, kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Ndio. Ndio. DADAZ kwa
DADAZ kwa kipindi chetu kweli mmetubeba
Asante studio, asante studio.
na nafikiri mmetutangaza vizuri sana.
Mashallah.
Ndio, hao ni watangaze sasa hivi ndugu zangu.
Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mzuri na tunaendelea na udahili, bado dirisha lipo wazi.
Ndio.
Nafikiri mpaka kwenye tarehe 22 na 3 ndio litafungwa. Kwa hiyo bado tunakaribisha watu au vijana waliotoka kidato cha 4 na matokeo yametoka, au mtu yoyote ambaye ana cheti ana taaluma ya cheti ya kozi yoyote anaruhusiwa ku apply kwa ajili ya diploma, au mtu ambaye ametoka na qualification nzuri za kidato cha 4 anaweza akaja kusoma hiyo kozi yetu ya hotel and tourism.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kwa wale ambao wana vigezo wanaweza kusoma hiyo certificate ya VETA ambayo inaitwa Certificate in Hotel Management. Huwa ana base katika hotel peke yake.
Okay. Yes.
Atasoma hotel food production, hotel food and beverage services, hotel front office na hotel housekeeping.
Nice.
Kwa hiyo atadili katika eneo hilo huyu sasa, kwa sababu ana kwa sababu anakuwa na vigezo vya kuendelea diploma, lakini tunamfundisha anafuliwa, akitoka hapa tukimpeleka training akirudi.
Asikae tu nyumbani. Anaanzia hapa, anaanza kufuliwa.
Tuna vijana wengi wa namna hiyo.
Chuma kingine.
Na ukiangalia ratio ikoje baina ya wanawake na wanaume wanaokuja kujiunga na kozi?
KITM balaa.
Kwa kweli wanawake mpo juu sana.
Wewe dada
DADAZ kwa kweli mpo juu. Katika idara yetu hospitality, wasichana tunao wengi sana. Mwitikio wa wavulana ni mchache, na ningependa niwaalike Wavulana ambao wanaangalia kipindi hichi cha Dadas cha East Africa Television.
Ndio. Wapo wengi sana wanaangalia hapa.
Kwa hiyo tunawa encourage mje, tunawahitaji katika swala zima tasnia hii ya utalii na hoteli, ili tuje kusaidiana na dada zetu ambao ndio wanatubeba. Kwa kweli kija kwenye industry yetu ya hotel and tourism, wadada dadas kwa kweli ndio mnatubeba. Lakini pia sasa na nyinyi watu muhimu sana tunapozungumzia hospitality. Si unajua haya mambo yametokea Ulaya kidogo.
Ndio.
Ndio.
Hoteli ilianzia Ufaransa.
Okay.
Kwa hiyo mambo yetu mengi kizunguzungu. Kwa hiyo katika maeneo mengi tuna uhitaji wa mix ya jinsia, lakini hasa kuna maeneo wasichana mmespecialize sana katika maeneo kama front office. Tunapenda hata tukichukua tuna mvulana
Kwa nini? Kwa nini Philbert? Kwa nini? Hebu tuelezee.
moja muonekano, yani unajua tunaamini msichana anapokuwepo pale anapokea watu.
Aha, na unachangia kwenye kukaribisha watu.
Kwa kweli tunaamini katika business orientation inakuwa inavutia hasa. So hata mimi nilivyokuja hapa nimejisikia amani tu.
Aya, aya, aya. Sawa.
Umeona, eh? Lakini mimi to be honest, kwa fair kwa wakina kaka, mimi nimeshapokewa na wakina kaka kwenye sehemu hizo na wako vizuri sana na
Sana.
Of course.
nini, na wanakusaidia mabegi mpaka room na
Yeah. Of course, porters.
They are very kind kwa kweli.
nini, yani they are very kind na nice. Sasa
Yaani always mwanamke anapenda kupokelewa na mwanaume na mwanaume anapenda kupokelewa, mwanamke anapokelewa.
Of course, nafikiri smart.
umeona eh?
Iko hivyo.
Ehe. Basi kwa mfano mtu ambaye anaangalia hapa sasa hivi anataka ana ndoto, mzazi anataka kumleta mtoto wake aje asomee tourism au aje asomee hotel management. Umesema hapa kwa ambao wamemaliza form 4 wenye vigezo. Vipi wale umesema wale ambao wako nyumbani sasa wanaanzaje VETA kusoma ambao wana vigezo ili waweze kupata hivyo vigezo vya kusomea KITM?
Okay. Kwa hizi taasisi zinazosimamia elimu za mafunzo ya ufundi, nafikiri zipo mbili, ya VETA pamoja na NACTE ambao sasa zimeunganishwa kama nilivyosema hapo awali.
Ndio. Ndio.
Huyu ambaye sasa hana vigezo, labda hajafanya vizuri, huwezi kusema kufeli kwenye maisha.
Form 4 alipata C au hajamaliza form 4 Philbert.
Nakuja hapo, labda la saba au kidato cha nne hajafanya vizuri kabisa, hajapata zile walau zile D2 tunasema.
Ndio.
Mtu huyu tutampatia elimu ya ufundi itakayokwenda kumsaidia kufanya kazi moja kwa moja.
Okay.
Maanake huyu ataishia katika level ya cheti, lakini cheti chake hicho atakachokipata kitamsaidia sasa kwenda kuajiriwa kule, kwa sababu sisi tuna mamlaka kutoa kwa upande wa VETA kwa level 1 mpaka level 3 tunaita hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ndio mamlaka ya VETA. Kwa sisi tunamfundisha, tunampatia cheti ambacho kinakuwa kinatambulika kule, sio kwa sababu tumesajiliwa moja kwa moja na mamlaka hiyo.
Ndio.
Kwa mtu huyu ambaye hana vigezo, la saba, la sita, yani yeye ametoka amesha form 2 kutokana na changamoto mbalimbali, tunamkaribisha.
Yes.
Tuna kozi hizo. Tuna kozi ya hotel management, tuna kozi ya CFO, Certificate of Front Office. Na katika kozi hiyo tunawapa na ofa ya Kiingereza, kwa sababu watu wa namna hii tunaamini wakitoka huko, kama mtu kaishia la saba na kuwa Kiingereza changamoto, mtu katoka kidato cha nne amekaa miaka miwili nyumbani changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunampatia ofa ya Kiingereza na itamsaidia kuimprove, kwa sababu mitaala hizi kozi ni kwa Kiingereza. Hivyo tunajitahidi walimu wanatumia taaluma yao katika kufanya kila mmoja anayetoka pale anaelewa.
Ndio.
Lakini mbali na hiyo tunajikita zaidi katika vitendo, tukiamini watu hawa sasa ili waweze kwenda kutumika vizuri katika industry lazima wafanye vitendo.
Yes. Muhimu.
Kwa hiyo tuna practicals mbalimbali, siku tutawakaribisha pale mje kwenye
Yes. Sisi tumeshakuja lakini tuje tena.
Tushakuja, tushakuja tena
ushakuja mtakuja tena,
Kushuhudia vitu vipya.
Tuje tena.
mje kushuhudia siku tunaandaa pale vitu vitendo, mnaona wanapika pale vijana, mambo ya cocktails yanakuwepo pale kwenye food and beverage, lakini pia watu wa front office
Ya vitendo. Yes. Kwa kweli. Tutapenda hiyo sana. Kwa nini umesisitiza?
Kwa nini cocktail?
Eti tutapenda hiyo.
cocktail, half cocktail nzuri
Kwenye swala la cocktail hapo.
Jamani.
kwa wakina mama hapa, wakina dada kama nyinyi, nitawapatia inaitwa Sex on the Beach. Nitawaambia inatengenezwaje.
Inakuwa inaandaliwa na wanafunzi.
Kabisa, wanafunzi kama mbea kwa mwongozo wa mwalimu.
Wamebobea kabisa.
One of fantastic cocktail.
Jamani, naomba Philbert ukirudi next time you have that tualike tafadhali. Lakini pia uzuri ni kwamba KITM nyinyi ni mmoja wa wadhamini wetu wa kampeni yetu ya Mama Lishe.
Sahihi
Na Mama Lishe wameshakuja huko, tumewapa thamani ya kuja huko na kusoma.
kabisa.
Mama Lishe wengi wamepata hiyo chance ya kuja KITM na kusoma vizuri, kujiendeleza kwenye ile hiyo career yao ya upishi na nini. Yaani wasijichukulie tu wao wa chini, hapana.
Ndio.
Yaani na wengi Ujuzi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo.
Kabisa tulikuwa nao na nafikiri tunafanya graduation yao hivi karibuni, tunaendelea ku arrange na nyinyi na tulikuwa nao pale, nafikiri watawaambia wameenjoy, tumeongezea thamani katika hiyo
Ndio.
Ndio.
taaluma yao. Kwa hiyo nilikuwa namalizia hapo kwa upande wa hiyo VETA kwamba tunamtengeneza mtu kwa vitendo.
Ndio.
Sasa kwa wale ambao sasa wana qualification, tunasema walau wawe na minimum ya D4.
Yes. Ndio.
Huyo sasa tunampokea akishafanya udahili katika mfumo wetu ule wa NACTVET, basi tutampokea alafu then tutamsajili na kisha ataanza. Na masomo yetu yanaanza tarehe 7 mwezi wa 4. Mwezi wa 4. Kwa hiyo baada ya kufungwa huo udahili tarehe 22 au 23, itakayo kamati maalum itaangalia ambao wamequalify watachaguliwa na majina yanatoka, wataanza hiyo course. Kwa hiyo tuna encourage kwa mtu ambaye labda anatusikiliza na anahitaji kujiunga na kozi hiyo, labda hajatuelewa vizuri, afike pale chuoni. Lakini pia tutatoa namba hapo baadaye waweze kufahamu.
Ndio.
Lakini kozi hizi ambazo tunazizungumzia hapa tunazozitoa zote kiongozwa na hii ya Hotel and Tourism Management ni moja ya kozi ambazo zina nafasi kubwa sana ya ajira na unaweza kujiajiri kama unavyoona mamalishe wale wamekuja, tumeongea thamani wao, walishajiajiri tayari, tumewaboresha. Lakini kumbuka kuna vijana wapo wanakuja pale, mtu anasoma mapishi aina mbalimbali, mfano akitoka pale anaenda training field tena tunampeleka isiyopungua miezi 3 hivi.
Yeah.
Mtu huyu kakaa chuo miezi karibia 9, kaenda field miezi karibia 4, ndani ya mwaka mmoja anasoma kitu kimoja tu.
Ndio.
Why you competent katika hilo eneo?
Lazima uwe.
Kwa hiyo tunawatengeneza watu ambao ni competent, ambao wanapoenda kule wakirudi wana uwezo, wakiwezeshwa. Tulikuwa zamani tunasoma women empowerment.
Yes.
Siku hizi tunaona tuna rais mwanamke, spika bunge mwanamke. Tunataka na hawa wa chini nao wajiinue. Hakuna sababu ya binti kwenda kufanya shughuli tofauti na zile ambazo zinatambuliwa kisheria, au kijana wa kiume kwenda kufanya shughuli tofauti ambazo zinatakiwa na halali. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali kama nyinyi EATV, kuwaambia vijana na kuwaalika wafike katika maeneo haya ambayo sisi tunadili na taaluma mbalimbali za kuwawezesha kupata taaluma za kuwasaidia katika maisha yao waweze kupata kipato na kusaidia taifa.
Nice. Yani Philbert umeongea vitu vingi vizuri, lakini mimi nataka tu kwa mtu ambaye anataka sasa kuja kujiandikisha,
Na muda wetu ulivyotukimbia mambo matamu.
Ndio.
anawezaje kuja kujiandikisha? Tumpe jinsi ambavyo anaweza kuja kujiandikisha, eneo, namba za simu na vyote hivi, mitandao ya kijamii, kila kitu.
Yeah, okay. Sisi kwanza unaweza kufika chuoni kwetu pale Mwenge kwa hatua ya kwanza, nianze na hiyo jijini Dar es Salaam, mkabala na uwanja wa mpira wa KMC Complex ama TRA, tupo katikati hapo, jengo letu refu jeupe kabisa.
Jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam hawajui. Ndio. Ndio.
Ndio.
Haupotei.
Ndo jengo refu jeupe lililoko pale pekee.
Hata ukiuliza.
Inafikiri of course, yeah.
Na madirisha ya blue.
Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukapata maelekezo yote, ukapata form na maelekezo mbalimbali ya kusaidia mia katika mfumo wa udahili. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0 7 1 7
Ndio.
0717
8 1
8 1
81
6 0
6 0
60
3 4.
3 4
34
Nirudie tena 0717 81
0717 8 1
81
60
6 0
60
34.
3 4.
34.
Lakini pia unaweza kaenda kwenye website yetu, kaingia pale kwenye Google, kaandika kilimanjaro.co.tz, ukaona pale au kaandika tu Kilimanjaro Institute of Technology and Management, itakuja itakupeleka kwenye website.
Ndio.
Ukaweza kuona mambo mengi, lakini tupo Instagram pia, KITM_DSM.
Ndio.
Kwa hiyo
Underscore DSM.
KITM_DIC.
kwa hiyo ukatupata hapo, ukapata habari zetu nyingi na mambo mengine mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawafundisha watu mambo mengi, na sijaongea kwenye kompyuta kwa mambo ya IT huko ndo
Leo tumeongelea hospitality kwanza, maana huko kompyuta huko ni eneo lingine hili.
yani huko ndo hatari kweli kweli. Mambo ya video production, tuna
Nimekwambia nani?
Wakali wa hizi kazi.
mambo mengi sana. Kwa hiyo akifika pale atapata fursa ya kuangalia. Lakini tunawa encourage hasa kama tulivyosema leo katika swala zima la hospitali, kwa sababu ndio tunaamini kozi ambayo sasa hivi ina fursa kubwa ya ajira.
Na tuwakumbushe tu kwamba ada ni nafuu,
Ada ni nafuu
Kabisa.
unalipa kidogo kidogo mpaka unamaliza muda wa masomo.
kabisa. Tena umenisaidia kidogo kidogo, utakapofika hapo utaelekezwa kwa kadiri ya uwezo wa mtu.
Sio na pressure.
Atakuja pale ataelekezwa vizuri, bwana unaanza kiasi hichi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo ni yeye tu na muda wake, na tunamkaribisha.
Mshindwe nyie tajiri.
Asante jamani, ni Philbert Haule kutoka KITM. Tukiwaambiaga hapa kila siku kuhusiana na KITM, naona Mnaelewa, lakini leo mtakuwa mmeelewa zaidi. Kila mwezi tunahakikisha kwamba tunakuwa na mkufunzi kutoka KITM ili kusisitiza zaidi, jamani, watu wanasoma na wanapata ujuzi na wanapata ajira. Sasa wewe wakati umekaa hapo unasema ajira ngumu, na wakati wenzako wana tap in kwenye zile fursa mbalimbali ambazo zinaweza kufanya wakapata kipato au wenyewe wakajiajiri wenyewe au either way, umeona, uwe unafanya kazi uwe haufanyi kazi, umemaliza form 4, una nani, unaweza kwenda kusoma na hilo linajulikana kabisa. Kwa hiyo usione kwamba wewe kwa sababu uko kazini au hutaki kwenda kuongeza ujuzi. You can do that. Okay? Sisi hapa tuliongea, Mr. Mbezi alikuja hapa nikamwambia mimi nakuja kuongeza ujuzi wa graphics and designs, bado ninayo. Nakuja graphics and design, hiyo ya kwangu hiyo. Tunaenda mapumziko. Asante sana Philbert kwa kuja kwenye kipindi.
Shukran sana.
Tulikuwa na Philbert Haule ambaye ni mkufunzi kutoka KITM. Tunarudi baada ya mapumziko.
Mambo haya, tunaendelea mbele. Dadas hewani muda huu hapa tunakimbizana na muda. Tupo na mgeni wetu wa pili. Leo ni bumper to bumper, new week new things. Hivyo yani. Monday hii hapa tumeshatoka kuelimishana huku mambo ya shule ndugu zangu. Kama hujasikiliza nenda YouTube East Africa TV ama angalia marudio saa 2 usiku leo, utapata kujua mambo mengi kuhusiana na The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kizuri kabisa kimebobea hichi kutoa wanafunzi wakiwa na weledi mkubwa kwa sababu wanajifunza kwa njia ya nadharia na vitendo. Kama ulivyomsikia hapo Mr. Philbert Haule ametoka kuzungumza na kusema kozi mbalimbali zinapatikana kama IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, lakini pia kuna kozi za muda mfupi kama computer application, graphic design, video production, CCTV camera na nyingine nyingi ambazo zinatoa wanafunzi wakiwa wamenyooka, wametoka vizuri. Una uwezo wa kwenda kujiajiri, ukaajiriwa popote cause you are qualified, lakini pia ukaamua kujiendeleza na ngazi nyingine za kimasomo. Unaelewa eh? Na chuo kimebobea pia kwenye utaalamu mbalimbali wa kuhakikisha kwamba mwanafunzi akitoka pale, yani ni moja kwa moja kwenye kazi, moja kwa moja achilishi. Na wamesajiliwa na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029. Sasa kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia 0754864361 au 0715 075840. Hizi ni namba nyingine, lakini pia zile namba ambazo ametaja Mr. Philbert pia zinapatikana. Wana namba hizi nne na zote zinapatikana. Lengo ni kuhakikisha kusiwe kuna msururu wa simu kuita na bila kupokelewa. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara. Tupo na mfanyabiashara wa kimataifa Elfrida Emmanuel Fifi Sugar ambaye ni mkurugenzi wa Fifi Sugar Design, bango kubwa.
Yeah. Fifi akija hapa siku zote amependeza, of course.
Yani accessory yeye, kila kitu, we
We love to see it. Yes.
Yaani mazoezi wanafanyaga mechi.
love to see it. Umeona eh? Na tunazungumzia hapa kipi bora kwa mwanamke kati ya kazi na muda wa ujasiriamali, yani kazi ya muda na ujasiriamali, kipi bora?
Mazoezi kwake ni
Kama hapa tunafanya kazi au mtu anayefanya ujasiriamali, which is which? Lakini tunazungumzia generally.
But also I want us to also talk about, because this is Women's Month, yeah? Na Fifi nimemwona anahudhuria shughuli mbalimbali za wanawake nyingi, yupo anahudhuria nyingi sana.
Yuko vizuri ndio.
Kwanza kabisa Fifi, mwaka 2025, hizi shughuli za wanawake kwanza umezionaje? The whole movement ya women empowerment umeionaje? Kulikuwa na mvutano hapa mwaka 2024, watu wanasema kwamba hizi shughuli zinapotosha wanawake na nini da da da, yani mambo ni vurugu vurugu. So 2025 huu mwezi wa wanawake, umeonaje hizi shughuli na women empowerment in general?
Kwanza mimi nitasema naona hii sekta ya wanawake ime improve. Imekuwa women empowerment imekuwa nzuri sana na compare last year na this year nimeona mwamko mkubwa sana wa wanawake, mafunzo mengi yamekuwa yakitolewa kwa wanawake. Wanawake wengi sana mara hii wamejikita sana kwenye ujasiriamali.
Ndio.
Umeelewa? Wanawake wamependa sana, Wamekuwa yani ngazi ya juu, sio kama tulivyokuwa zamani. Unajua zamani tulikuwa tunajua wanawake ni viumbe dhaifu, wanawake tulikuwa hatuwezi, wanawake tulikuwa na tumekuwa tukiambiwa hivyo.
Ndio.
Lakini nimeona mwaka jana na mwaka huu imekuwa different kidogo. Mwaka huu wanawake wengi wamejitokeza sana kwenye sekta mbalimbali, vitu vyote vilivyowekwa, mwanamke amekuwa kipao cha mbele. Umeelewa? So to me naona ina mwamko zaidi. Nimependa sana mwaka huu na nimeona ni mwezi ambao umekuwa na mafanikio zaidi. As in, mimi napenda March, ni mwezi wangu wa kuzaliwa. Oh, so nimeona ni mwezi ambao umekuwa na baraka zaidi pia, na kwenye kazi yangu pia ni mwaka ambao nimeona umekuwa na blessings nyingi sana kwenye huu mwezi.
Oh, okay.
Yeah.
Na ni vitu gani umeweza kujifunza kupitia activities mbalimbali katika mwezi huu wa wanawake?
Nimejifunza mengi kwa kweli. Kama juzi kulikuwa kuna event nyingine ya wanawake, ndio nimejifunza mengi. Nimejifunza kwenye biashara, unajua tunajifunza vitu vingi. Tunajifunza uvumilivu, tunajifunza kwenda na technology, kila siku vitu vipya vinatokea.
Yeah. Yes.
Tumejifunza customer service, unajua wanawake wote tuna nani tofauti, tabia
Tofauti.
Yes.
tofauti. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Lakini pia kitu kingine ambacho nimeona umekutana na watu mbalimbali wa kimataifa na kitaifa. Ni vitu gani ambavyo umeona tunatofautiana kati ya sisi wanawake wafanyabiashara, nizungumzie wafanyabiashara sababu ni sekta yako, wanawake wa Tanzania na wanawake wa nchi zingine?
Uthubutu. Wanawake wa nchi nyingine wana uthubutu mkubwa sana. Yaani wanaweza wakaamka asubuhi, mtu, unajua sisi wa Tanzania tuna believe sana in connection, kwamba mimi asiponipa connection Boke, mimi sitoweza kutoboa hiki kitu.
Yeah.
Yaani tuna jambo kwamba tunapenda kama kutafuniwa. You understand? Kwamba mtu anishike mkono, lakini watu wengine wa nchi nyingine they wake up and they go do it. Yani however much a person falls down even 1,000 times, lakini atanyanyuka, anapigania ile haki yake.
Ndio.
Lakini sisi wa Tanzania wengi sana tumependa yani kukaa nyuma kusubiri kwanza mtu fulani, labda nataka kwenda East Africa, unamjua mtu yote? Hatuna uthubutu ule kwamba nikienda pale East Africa mwenyewe nikapiga hodi naweza nikasikilizwa nikafanya jambo. Hata kama nikikataliwa leo, kuna kesho nitarudi, kuna kesho kutwa, mpaka ipo siku nitasikilizwa. Sasa watu wengine wale wana uthubutu, nchi nyingine zimekuwa na uthubutu sana kuliko sisi wa Tanzania. Watanzania ni watu tumekuwa nyuma sana, tukingojea tutafuniwe kitu.
Yeah.
Yeah.
Vipi kuhusiana na huko wewe, kwa maoni yako nadhani kwamba hizi movement za wanawake tuendelee nazo hivyo? Yani my question, okay, let me transform my question. Wanaume au jamii inasema kwamba huku tunapotoshana sana, hii women empowerment is getting out of hand. Sasa kwa wewe ambaye upo kwenye, sisi najua sisi hapa sisi tunasema sana, but ambaye upo kwenye movement, you think kwamba kuna any negativity kwenye women empowerment?
Hapana. Mimi naona ziendelee tena zaidi, kwa sababu hii women empowerment imewapa wanawake kipaumbele sana kujitambua wao wenyewe, kutambua nafasi zao kwenye jamii, kujitambua their self worth pia, kwa sababu wanawake walikuwa hawana, yani hatuna ile confidence enough, you understand?
Yes.
Kwa hiyo imeleta opportunities za kazi nyingi sana. Mwanamke sasa hivi sio mtu wa kukaa nyumbani tu kusubiri kuwa provided, anaweza akawa nyumbani lakini bado akauza vitu vichache, akavitoa Kariakoo, akauza online. Kwa hiyo mimi naona ni kitu ambacho inabidi kiendelee, tuzidi kuwapa empowerment watu, tuzidi kuwapa awareness wanawake, yani watu wengi tufunguke kwa ujumla.
Wewe unawezaje kwenda na wakati sasa hivi kwenye biashara yako? Upo muda mrefu Fifi. Yani enzi hizo watu wengi sasa hivi wamekuja kwenye soko. Kuna wengine unajua kuna hii kwamba mtu anaingia kwenye soko like pa, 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 pa. Umeona eh? Hawaendi through the it's fine, kila mtu na path yake, si ndio? So mpaka sasa hivi Fifi, unaongeaje biashara kwenye sekta yako?
Nimeweza kukaa muda mrefu kusustain kwenye biashara kwa sababu nakubali kujifunza kuendana na technology. Unajua kazi yoyote ile ni kujifunza kila siku, kwa sababu kila siku kitu kinabadilika, kila siku kuna mitindo mipya, kila siku kuna washonaji wapya, kuna ubunifu mpya wanakuja nao, na watu wetu customers tunaowahudumia, they want updated things.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi nimejifunza kukaa kwenye sekta hiyo kwa sababu ninakubali makosa, nakubali kujifunza, nakubali kwenda na trend, watu wengine wanavyofanya na mimi, yani I just compete. I have to compete with the market. Ndio maana nimeweza kusustain kukaa kwa muda mrefu.
Yeah.
Unakimbizana na soko.
Yeah.
Ni Fifi, ni ngumu kiasi gani kuwa mjasiriamali at the same time umeajiriwa?
Ni ngumu kwa sababu you have to balance time.
Unajua biashara ni kitu kinachohitaji muda mwingi sana, uwepo, uweze kufuatilia kila kitu.
Yeah.
Ukiacha kazi ukamwachia, maybe mimi nikamwachia Najma hapa, hatoifanya kwa ile passion kama mimi niliyokuwa nayo. Mimi ndo nibeba maono,
Yes.
Mbeba maono.
ndo na maono. Kwa maana hiyo, kwa ile mwanzoni sana inabidi uwepo kwenye ile biashara, uone biashara inaendaje, profit yake ikoje, customers, jinsi mtu atakavyoongea na customers ni tofauti na wewe ambaye ni mwenye biashara utakavyoongea naye, kwa sababu wewe ndo una uchungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu atakayekuwa ameajiliwa kuweza kuendesha biashara inakuwa ni ngumu sana.
True. What?
Ndio maana unakuta kushika vitu viwili inakuwa ni mtihani, unless otherwise ikiwa labda duka la kawaida na lenyewe bado linahitaji customer care. Ni kitu kimoja sana ambacho kimeweza kuwakamisha watu wengi sana kwenye hii sekta ya biashara. Watu wengi sana wanapenda kauli. Unajua mteja ni mfalme, tunasema mteja ni mfalme, na wanapenda kauli, kubembelezwa. Na ni sasa kama kitu sijakitolea hela sio cha kwangu. It's very hard. Ndio maana unakuta mimi nimekuajiri wewe, lakini wewe huwezi kuongea vizuri na customers na nini, unakuta napoteza wateja.
Yeah.
Lakini wewe ukifungua cha kwako, kila mtu anakuja kwako, ni kwa sababu it's yours. You know the pain, the pinch of everything you do. Yeah.
Yeah, tunarudi na swali hapo, hold the question, Najma. Tuna mapumziko alafu tunarejea.